Na mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha. Tunaanza awamu ya pili, wakati ambapo tunazungumzia darubini ya afya. Ilivyo desturi, kila siku ya Jumatatu tunagusia masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Tunaangazia afya serikali kuu, afya katika serikali za kaunti, na siko peke yangu studioni, niko na wataalam wa afya ambao pia ni viongozi wa miungano ya wahudumu wa afya kuhakikisha tunakuelezea yalivyo katika kaunti zetu. Siku ya leo tukiangazia mustakabali wa afya kwenye kaunti. Ikumbuke kwamba sekta ya afya imegatuliwa na ndiposa tunazungumzia hili kwa sababu kaunti zina nafasi kubwa ya kuhakikisha afya ni bora na si bora afya. Hayo yote hapa ndani ya TV47. Pia tunakushirikisha ukiwa mashinani, sema nasi kupitia kwa nambari ambazo zitakuwa zimewekwa kwenye kiwambo chako, na pia wanahabari wetu wako kwenye kaunti 47 kuhakikisha wanapata sauti yako, sauti ya kweli kuhusu masuala haya ambayo tunayaangazia hapa studioni. Ni watambulisha wageni wangu. Aliye karibu nami hapa ni Peterson Wachira ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa kutoka muungano wa maafisa tabibu, ukipenda KUKO. Karibu sana Peterson.
Asante sana Joash.
Ndio, tuangazie afya, sio?
Asante kwa mwaliko. Kabisa.
Asante. Pia mtazamaji, niko naye Michael Ouma ambaye pia ni katibu mkuu kutoka muungano wa wataalamu wa lishe, ukipenda KUNAD. Karibu sana Michael.
Asante.
Na moja kwa moja nianze nawe Peterson Wachira, tunapozungumzia mustakabali wa afya kwenye kaunti, kwanza kabisa kwa mtazamo wako, miaka zaidi ya 10 ya ugatuzi, tumepiga hatua yoyote?
Hatua tumepiga kwa sababu waweza piga hatua mbele, waweza piga hatua nyuma, lakini zote ni hatua tu.
Ndio, ndio, ama tumepiga mbele tumepiga gani?
Kwa hivyo kuna hatua tumeweza kupiga kwa mambo kadhaa. Kuna hatua zingine tumeenda mbele, kuna hatua nyingine ambazo tumerudi nyuma, tumefeli.
Tumefeli.
Na wakati mwingi labda tunaangazia tu kuna hatua yenye tumeweza kupiga, lakini pia hatuangazii kwa ile miaka tumefika pale. Tukiangazia labda yale maono yetu, kwa sababu sisi tuna maono. Mwaka nadhani ilikuwa around 20, before 2010, around two, was it 2007 or when, wakati tulitengeneza Vision 2030, tuliweza tukasema sisi tuko na maono kama nchi, na kwa hivyo hatua zozote ambazo sisi tunaweza labda kujadili lazima tuzijadili kulingana na yale maono ambayo tuliweza kuwekeza.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo nikiangazia kwa kijumla, naweza sema ya kwamba hatuko katika ile njia ya kutimiza ile maono ya 2030 ambayo tuliweza kukubaliana kama nchi, kwa sababu tulikuwa tumesema ifikiapo ule mwaka tunafaa tukue na mahospitali ya rufaa ambayo ni specialized zaidi, itaweza kuwavutia watu kutoka Afrika mzima na pia duniani, wakaweza kuja nchini ndio wakaweza kutibiwa hapa, na ile itaweza kutuletea pesa ama hela kwa njia ya ile tunaita medical tourism.
ndio,
Kwa hivyo nikiangazia tulipo, nikiangazia tunapoelekea, tuko mwaka wa 2026.
ndio,
Tumebakisha miaka mitatu minne tufike 2030, miaka mitatu tutaweza kuwa tumefikia pale. Kuna mambo mengi tulifaa kufanya ambayo hatujaweza kufanya na ambayo katika serikali za ugatuzi hawajakuwa yakiwafanya sana sana juu ya ile mipangilio ambayo imewekwa pale.
ndio, ndio.
Naam.
Naam, asante sana kwa tathmini hiyo ya kuangazia namna tumepiga hatua na namna ambavyo tunafaa kuhakikisha tumefika 2030 tukiafikia yale yote ambayo yalikuwa yamekusudiwa. Nikushirikishe Odero katika swala hili la afya. Tumeangazia mengi katika sekta ya afya na pia tumeangazia wahudumu wa afya, tumeangazia Wakenya, tumeangazia kila ambacho kinafaa kufanyika ili tuafikie afya bora. Tukizungumzia hali ilivyo katika counties, unapata kwamba kuna mapungufu ambayo yanajionyesha wazi. Kuna swala la ufadhili wa sekta ya afya. Unalionaje hilo? Ni wapi tumefeli? Mianya iko wapi?
Wacha nianze kwa kusema lengo kuu la ugatuzi lilikuwa ni kuhakikisha zile services zimefika karibu na watu mashinani, na ndiposa kulikuwa na mahitaji ya kugatua zile services Kadha wa kadha kuenda mashinani.
Ndio, ndio,
Lakini jinsi vile vitu zilivyofanywa haikutusaidia sana kama Wakenya, kwa sababu tuligatua katika karatasi, lakini ile kufanya jitihada kuhakikisha zile services sasa zimegatuliwa hakuja kuweko. Namaanisha nini kusema hivi? Hatukuweka mikakati sahihi ya kuhakikisha kuwa vitu tunafanya zinaendana na afya, kupatiana afya bora, lakini tulifanya kwa sababu katiba ilihitaji sisi kufanya.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, nitaanza kwa serikali kuu. Serikali ya Kenya ni moja ya wale walio kwa azimio la kutoa fedha kamili kwa afya, na tuko kwa ile Abuja, azimio la Abuja ama Abuja Declaration. Na kitu chochote ambacho serikali kuu itafanya ndio county pia itafanya.
Ndio.
Serikali kuu yenyewe haijatoa rasilimali kutoka kwa bajeti kuu ya nchi kulingana na vile inataka. Tukiangalia azimio la Abuja lilisema at least 15%.
Ndio.
Mwaka huu tuko kwa 3.6%.
Ndio.
Sasa kile ambacho serikali kuu inafanya ndio wale wa county pia watafanya.
Ndio.
Hiyo ni ya kwanza kabisa. Bajeti, hatuna bajeti ya kuhakikisha tuko na afya bora kule mashinani.
Ndio.
La pili, miundo msingi. Tuko na tangu kugatuliwa kwa afya, hatujakuwa na ile kitu tunaweza ita planning. Watu wamekuwa wakifanya vitu jinsi wanataka na jinsi wanajisikia kulingana na siasa yenye walipiga.
Ndio.
Kwa hivyo utapata kuna kaunti yenye hata utakuwa wanajenga hospitali, wanafanya vitu kadhaa, lakini wahudumu wa afya wako. Ama utapata kwingine hata wamechukua hiyo miaka yote hawajawahi andika wahudumu wa afya.
Ndio.
So ni kama tulifanya kwa sababu katiba ilihitaji sisi kufanya, lakini ile mpangilio ya kuhakikisha kuwa zile services zinakuwa bora kwa wananchi hazijakuwepo.
Fine. Hazijakuwepo.
Kuna changamoto kadhaa kwa kaunti.
Ndio.
Nimeanza kwa kusema bajeti. Bajeti haitoshi.
Ndio.
Ukiangalia kwa mfano, ukikuja kwa lishe bora, ikiwa moja ya zile services za afya mashinani, hakuna kaunti Kenya nzima yenye iko na bajeti ya lishe bora.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tumetegemea sana zile miungano ambazo sio za serikali, na vile tumejua vitu zimefanyika, kila nchi sasa inataka ianze kujitegemea yenyewe, unapata kuwa lishe bora imebaki bila kitu.
Ndio. Ndio.
Na inafanyika hata kwa sekta zingine za wahudumu. Hata ukienda kwa clinical officers utapata kuwa vile zile services zilikatwa, ile pesa yenye ilikuwa inakuja kwa miungano zisizo za serikali, ndivyo kuna zile services ziliisha, hazipo.
Ndio. Ndio. Naam.
Na alafu tukasema tunataka tuingie kwa hii miundo wa usawa wa afya, wa hudumu wa afya vijijini ama universal health coverage.
Ndio.
Sasa hizo vitu zote tuko nazo kwa karatasi, lakini ile mikakati ya kuifanya ikue ifike kwa wananchi hakuna.
Lakini haipo. Naam.
Nikimalizia, ni miaka 7 tangu tuanze kuandika wahudumu wa afya kwa huo muundo wa usawa
CHPs.
CCHB but UHC.
Universal Health Coverage.
Na hiyo UHC baada ya miaka 7 wamekuwa katika kandarasi isiyo ya kudumu. Miaka 3 ya kwanza walipewa kandarasi. Miaka ya pili wakarudi wakasongesha ile kandarasi tena.
Ndio.
Miaka 7 imepita, lakini serikali inasema wanataka wapeleke huduma za afya kwa mashinani ifikie kila mtu. Sasa huwezi fikisha huduma za afya kwa kila mtu kama wale watu wenye wanafaa wapatiane hizo huduma hawako, ama hawajapewa kandarasi zenye zitawasisimua kufanya ili wafanye ile kazi vile inavyofaa.
Ndio. Ndio. Naam.
So hizo ndio challenges tuko nazo kwa kazi.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo, na kauli yako inanileta kwako Peterson Wachira.
Naam.
Katika zile legacy ambazo mimi nimekujua tangu nikufahamu, umepigania wafanyakazi wahudumu wa afya Si wale tu wa clinical officers, nimekuona hata mkiwa na mabingwa katika pale mnapigania wa UHC. Juma lililopita mlikuwa na taarifa ambao mlitoa mnapigania matakwa yao. Kaunti hivi sasa tunapozungumza kuna huduma ambazo zinatafutwa zipatikane kwa sababu lack of funds, unapata kwamba ule ufadhili ni wa chini mno, na alivyosema ubingwa kwamba serikali kuu ikitenga kiwango cha chini, serikali za kaunti zitaiga huo mfano na zitatenga kiwango cha chini. Katika kuwapigania wahudumu wa afya, tumefikia wapi hasa?
Asante sana. Kuna mambo mengi tu ambayo labda hayaendi sawa.
Ndio.
Na tarehe 6 tuliweza tukajitokeza na tukasema ya kwamba tumechoka. Na tumechoka kwa nini? Tumechoka kwa sababu kwa miaka karibu 3 sasa tumekuwa kwa njia tukiandamana. Najua umetuona tukiwa na hawa mabingwa wa afya kwa wote, UHC staff, ambao waliajiriwa wakati Kenya kulikuwa na ugumu mno. Ilikuwa ni wakati COVID imeingia, watu wengi walikuwa waogopa. Wale wakubwa sasa wanaoongea na wanaowafinyilia kwa sasa walikuwa wamejifungia kwa nyumba. Wengine walikuwa wamenunua oxygen, mitungi ya oxygen wameweka kwa bedroom zao, wajifanyie karantini ya nyumbani.
Karantini ya nyumbani. Ndio.
Lakini hawa waliajiriwa na hawakuajiriwa visawa. Waliajiriwa kwa kandarasi za muda mfupi, na zile kandarasi pia walikuwa malipo yao ilikuwa ni chini sana. Walikuwa wanalipwa ile wanaita ilikuwa ni pesa ya pamoja 50,000 kwa wale ambao wanafaa kukuwa wakipata zaidi ya 70,000 na labda 90 wengine. Na pia kulikuwa na wengine ambao wanaitwa Global Fund staff. Hawa ni watu waliweza kuajiriwa mwaka wa 2009 kabla hata ya ugatuzi.
Ndio.
Wakaajiriwa chini ya mpangilio wa wale labda donors ambao ni Global Fund, na walikuwa wanatusaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba tunamaliza TB, kwa sababu wakati ule ilikuwa imekuwa ni nyingi sana kwa sababu ya pia ugonjwa wa ukimwi.
Ndio.
Na wamefanya kazi kwa miaka mingi, na wakati ile Global Fund waliingia, waliweza kukua na mwafaka, waliweza kukua na agreement na Treasury ya kwamba sisi tunawapatia hela, tutawalipa mishahara kwa muda fulani, na tukiondoka nyinyi mtaweka bajeti ya kuendeleza kazi yao katika kandarasi za kudumu. Lakini around 2001 wakati wale Global Fund walikuwa wanaondoka, wakasema ya kwamba hawajajitayarisha, wakaongezewa mwaka mwingine mzima, bado wakasema hawajajitayarisha, wakaongezewa miezi 6. Baada ya miezi 6 wale ambao walikuwa chini ya serikali kuu wakaweza kuchukuliwa kupewa kandarasi za kudumu ama permanent and pensionable, lakini walioko katika hospitali za county wakatupwa nje.
Wanataabika.
Sasa shida yetu ni ya kwamba hawa maafisa hawakuwahi gatuliwa. Hata kama walikuwa wanafanya kazi kwa hospitali za county, hakuna barua yoyote ishai wagatua ikasema wewe unafanya kwa hii county, kwa sababu walikuja kabla ya devolution.
Ndio.
Lakini sasa wanalazimishwa ati mahali ulijipata, hiyo ni kaunti yako, unafaa ukae hapo. Na hilo ni jambo moja. La pili, ukiangazia haya mambo ya hawa maafisa chini ya mpangilio wa afya kwa wote, baada ya kuandamana kwa siku nyingi, bunge ikaweza kutusikiza, na nawashukuru sana bunge ikiwepo National Assembly na Senate kwa sababu wametusikiza. Wakaweza kutenga bilioni 9, bilioni 8.9 ambayo itaweza labda kuwapeleka wale katika permanent and pensionable.
Ndio.
Waliposema vile, tumeona magavana wamejitokeza wakasema hapana, pesa zipo, lakini ule mpangilio mnazileta kwetu sio mzuri. Ile ya conditional grant ni kitu ya muda mfupi na hawa tunakaa nao kwa maisha yao. Kwa hivyo wakasema hapana, mungetupatia kwa equitable share.
Ndio.
Na wakaweza pia kupewa yale. Niliona waziri wameketi na wao, wameketi na wale maafisa kutoka parliament, na wakakubaliana basi itaenda chini ya mpangilio wa DORA, Division of Revenue Act. Lakini bado hata baada ya labda yale matarajio ya magavana kutimizwa, hawajapatiwa ile kandarasi ya kudumu. Na shida ni kwamba ile kandarasi walikuwa nayo hapo awali iliisha tarehe 30 mwezi wa 6.
Ndio.
Kwa sasa Hawana any contract, hawana any binding document ambayo inawaambia wako kazini. Na ndio maana sisi tumesema tulingoja sana, tulijaribu tulipatiana demand letter kabla ya 21 days, hawakutujibu. Sasa tarehe 6 tukasema tumewapa siku 14, ifikie hapo tarehe 20 kama hawajapatiana zile barua na pia kutimiza mambo mengine. Kama ndugu yangu hapa najua kuna recognition agreements ambazo hazihitaji hela. Sisi tuko pia na CBA ambao hakuna pesa inaitishwa mpya, yote tulishamaliza na hawajatekeleza. Sasa tukiunganisha yale mambo, kama hawatakuwa wamefanya ifikiapo Ijumatatu ijayo, sisi wote tunaenda mgomo. Na tuliweza kuwaomba tukawaambia sisi tuko radhi kuongea, mtuite wakati wowote tuweze kusuluhisha, mpatiane mabarua, mutimize yale mengine, kwa sababu sisi hatuna haja na mgomo. Lakini inakaa ni kama ile baraza la magavana ni kama kuna benefit wanapata na mgomo, kwa sababu kila wakati tunawapatia notisi kubwa tuweze kuketi tuongee, lakini mara mingi wanaacha lazima tuende kwa mgomo kwanza ndio labda waanze kukimbia.
Makosa. Na mtazamaji, ndo masuala ambayo yanaibuka katika sekta ya afya tunapoangazia mustakabali wa afya kwenye kaunti. Changamoto ni nyingi hivi sasa, kinachotafutwa ni suluhisho kutoka kwa viongozi wa miungano ya wahudumu wa afya ili kuhakikisha huduma za afya zinakuwa bora kwako na kwa Mkenya yeyote ambaye yuko humu nchini. Hayo yote hapa ndani ya TV47. Tutoke studioni kidogo tuelekee nyanjani tusikilize wakazi wa Taita Taveta wanasemaje. Mwandishi wetu Julius Mariki Mwakivo yuko tayari. Julius, Wakenya wanasemaje?
Nam, shukrani sana Joash Onsare kutoka Stuni. Kweli kabisa nimeweza kujiunga na baadhi ya wakaazi hapa kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na swala letu la leo, mada kuhusu maswala ya afya. Tupate baadhi ya kauli zao, wanahisi vipi kuhusiana na huduma hii ya afya?
Jambo la afya ni jambo ambalo ni haki ya kila mwananchi ambao anapaswa kupata katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana ambalo serikali lazima lizingatie kwa umuhimu na ipatie haki zake. Kwa hivyo kwa ujumla tunaweza sema kuwa Taita Taveta County imejaribu sana jambo la afya, na ukienda saizi ukiangalia miaka ya nyuma na sasa iko tofauti, utakuta kidogo kuna mfumo ambao umewekwa na county ambao inasaidia sana, wananchi hawalalamiki sana. But hapo kwa hapo pia tunasema kuwa haijafikia katika yale malengo ambayo inatakikana katika ile upeo wa afya ambao mwananchi ambao atakana apate. Kwa sababu unakuta mara nyingi unaenda hospitali pale, unakuta kwanza shida inaanzia pale kwa SHA. Unakuta ule mfumo wa SHA unaenda polepole sana. Unakuta mara nyingi inakuwa na upole sana, ambapo kama ni mtu ni mgonjwa, kuna hatari ya kuwa mtu anaweza angamia pale pale kwa line. Kwa hivyo hapo lazima iangaliwe, ambapo hilo naona ya kuwa ni serikali kuu ishughulikie zaidi mambo ya SHA, ule mfumo uende kwa haraka. Ukitoka pale utaenda kwa daktari utahudumiwa, lakini tatizo pia linatokezea pale kwa madawa. Unakuta mara nyingi ukienda pale kwa madawa utakuta kuwa dawa zingine hazipatikani, sana sana zile dawa ambazo mwananchi wa kawaida hawezi kuzipata kwa sababu ya gharama zake. Kwa hivyo unakuta kuwa huduma zimeimprove kweli, lakini kuna sehemu zingine ambazo zinakuwa ugumu sana sana ni pale kwa madawa, pale pharmacy kuna upungufu wa madawa sana hapo. Lazima nikiri ya kuwa hapo ndo tatizo tunalo.
Kwa majina ni Simon Mjala, mkazi wa Taita Taveta. Tunasema kwa kweli kaunti yangu kwa kiwango fulani imejaribu sana kuzingatia mambo ya afya. Kwa kiwango kidogo kweli madawa yanapatikana na kuna mengine hayapatikani, na pia kuna mambo fulani ambayo wameweza, kama sasa tunaona kama pale katika mochari inatengenezwa upya tena kama vile ilivyokuwa mwanzoni, ilikuwa hali ambayo haipendezi, lakini gavana ameona ni kweli kwamba kutengeneza, kuiboresha ili ikue vizuri zaidi. Pili, mimi mwenyewe naunga mkono kabisa kwamba kuna shughuli fulani ambazo zinafaa kurejeshwa katika serikali kuu. Mimi kama vile tunavyoona katika mambo ya security hayakugatuliwa kutoka katika county government. Hata pia mambo ya afya yangeachwa pale pale katika serikali kuu ndio waweze, kwa sababu tunaona wakati mwingine unapata madaktari wamegoma kwa ajili ya kukosa mshahara, na wanapogoma mwananchi anaumia kwa sababu hatapata matibabu, ako pale nyumbani, akienda katika hospitali za kibinafsi gharama iko juu na hawezi kumudu hizo gharama. Kwa hivyo Kama kweli itawezekana, serikali kuu ichukue yale mambo muhimu sana katika hali ya afya ili kusaidia mwananchi kutekelezwa kwa urahisi, na pia hivyo itafanya kaunti zetu ziweze kufanya hayo mambo kwa njia iliyo rahisi zaidi.
Ukweli ni kwamba kuhusiana na masuala ya kaunti, katika kaunti yangu hasa ya Taita Taveta, bado kwa upande wa sekta ya afya kuna shida kubwa sana ambayo tunaona ugatuzi ulikuja ili uweze kutusaidia, lakini bado ni kama serikali yetu ya kaunti imelemewa sana na hili swala la afya. Kwa hivyo sisi kama wananchi tulikuwa tunaomba kama ingewezekana hili swala la afya lingepelekwa kwa serikali kuu. Tunapenda ugatuzi sana, lakini kuna mahali serikali ya kaunti hasa hapa kwetu Taita Taveta imelemewa sana na mambo ya afya. Kwa hivyo pia wananchi pia wahamasishwe pia, kwa sababu kama hapa Voi tuko na referral ambayo ni Moi Hospital. Watu wengi wamekuwa wakikimbilia sana huku. Tuko na dispensaries ambazo ziko vijijini kule bado hazitumiki, na zile dispensaries ukweli ni kwamba ziko na madawa labda hata kushinda hata hii referral hospital ya Moi. Kwa hivyo wananchi wahamasishwe, zile dispensaries ambazo ziko ndani kule zikaweze kutumika vizuri, na ili kwamba mwananchi akaweze kusaidika. Tusione watu wengi kwamba wanakimbilia huku referral. Ni ugonjwa mdogo tu unapata mtu amekimbia referral huku. Tunapatia pia hii hospitali muda mrefu sana, maana msongamano sasa ni mkubwa. Ukiingia Moi saa hii, ukiingia kwa SHA pale kwa bei, yani watu ni wengi kwa ufupi. Unaweza kaa pale kuanzia asubuhi mpaka jioni kabla hujapata matibabu. Kwa hivyo wananchi wahamasishwe, na pia swala la afya lizingatiwe sana, na kama inawezekana hili swala la afya, kwa maoni yangu mimi na maoni ya mwananchi wa Taita Taveta, lirudi kwa national government.
Na mjuashi, vile umewasikia ni baadhi ya kauli tu ya baadhi ya wakazi kwenye kaunti hii wakitoa mapendekezo yao, wakizungumzia kero la swala la madawa na vile vile baadhi ya huduma wakipendekeza zirejeshwe kwenye serikali ya kitaifa, haswa swala la kuwasimamia wale wafanyikazi katika swala zima la mishahara. Naregesha kwako Sukani studioni kuendelea na mada hii. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Nam, shukran sana mwandishi wetu kutoka Taita Taveta Julius Mariki Mwakivo, ukizungumza na baadhi ya wakaazi kuhusu maswala haya ambayo tunayajadili siku ya leo, mustakabali wa afya kwenye kaunti. Nije kwako Odero, tunapozungumzia suala la ufadhili, tumelisikiliza hata kutoka mashinani, wakazi wamezungumzia, na pia mishahara ya wahudumu wa afya. Peterson amezungumzia hilo kwamba maslahi hayajaangaziwa namna ambavyo yanapaswa kuangaziwa. Tunapozungumzia zile huduma za lishe, nyinyi kama wataalamu wa lishe, mara nyingi tunaona kwamba mnasahaulika katika ile chain ya workforce ya Wizara ya Afya. Labda hivi sasa tunapozungumzia wataalamu wa lishe, ni hatua zipi mmepiga na labda mnataka vipi, mnaangaziwa vipi katika swala hili?
Katika services zetu za lishe bora, kama ulivyosema, tumeachwa nyuma kiasi.
Ndio.
Na kuna yale mambo yamekuwa yakifanyika na tunaweza sema ni kutojua ama wale wenye wako kwa serikali hawajakuwa na kile kutoelewa jinsi wanataka waendeshe mambo ya afya.
Ndio.
Nitakupea mfano. Kama nchi kwa sasa kila mwaka tunapoteza takriban bilioni 320 kwa sababu ya yale magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Ndio. Ndio.
Na utapata kuwa mambo ya lishe sio mambo yenye inafaa ifike katika hospitali ndio suluhu ikuje.
Ndio.
Ni yale inaanza pale chini katika vijiji vyetu vikikuja hadi ufike kwa hospitali. Na serikali haijakuwa ikizingatia ile yenye tunaita preventive. Pesa nyingi sana yenye serikali yetu imekuwa ikitumia inaenda kwa curative medicine as opposed to preventive medicine.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo utapata wanalishe ikifika kwa hajiri huwa hawaajiriwi. Utapata ikifika wakati hata mishahara, ukilinganisha mishahara yao wale wanafanya katika hospitali, kuna yale hata marupurupu hawapati.
Ndio.
Kila mtu mwenye anafanya kwa afya, wengi wao wanapata zile marupurupu kama ya risk allowance. Utapata wanalishe hawapati. Na mimi husema ni kutojua ama sisi kuweka watu wenye hawaelewi afya ni nini. Kwa hivyo cha msingi ni tupate suluhu kwa kinachoendelea.
Ndio.
Sisi kama chama tumejitolea kuhamasisha, tunafanya uhamasisho kwa kila tunafikia kila serikali, kila sekta, kueleza kuwa wanalishe ni wa muhimu, na tukiweka rasilimali katika lishe inamaanisha tunaenda kupunguza idadi ya magonjwa ambayo yatafika hospitalini.
Ndio.
Tutakuwa tuna deal na magonjwa mengi sana pale vijijini. Na wacha nikurudishe nyuma kidogo, tuna hata mipango ya CHP ya inaitwa wale wenye wanaitwa health promoters. Utapata mikakati ambayo iliwekwa walipokuwa wakileta hawa watu wa CHP, hata wanalishe waliachwa nje. Kwa hivyo kitu kubwa sana inaua afya kwa Wakenya si hata ugatuzi, si hata kurudisha afya kwa serikali kuu. Ukiuliza wataalamu wengi watakwambia turudishe kwa serikali kuu, lakini kuna kutojua ama kufanya vitu jinsi wanajisikia. Serikali inafanya vitu jinsi wanajisikia kufanya, na hiyo inatokana na kuwa hawajali wananchi wa kawaida. Kwa sababu ukiwa unajali wananchi wa kawaida, mikakati ya kukinga itakuja kwanza, then yale magonjwa ambayo hatuwezi kinga ndio yatafika kwa hospitali. Na utapata kuwa hata workload katika hospitali itarudi chini, na pesa yenye tunatumia pia itakuwa iko balance.
Naam.
Yes.
Shukran sana. Peterson Wachira, kuna hili swala ambalo linajitokeza wakati wa migomo ya wahudumu wa afya, anayeumia ni Mkenya wa kawaida mara nyingi, kwa sababu mwisho wa siku kama matakwa yenu hayajafikiwa, inamaanisha kwamba shughuli hazitaendelea katika vituo vya afya, shughuli hazitaendelea katika ukiangalia katika zile hospitali ambazo mnafanya kazi, hata kama nyinyi kama maafisa tabibu.
Kweli. Naam.
Hivi sasa tunapoangalia mbele, tunapoangalia tarehe 20 juma lijalo, mgomo utakuwa unaanza wa maafisa wa afya kwa wote, ule mpango wa afya kwa wote UHC. Tufanyeje bali ili tuweze kuepuka swala kama hili?
La kwanza tuko na shida na governance ama uongozi wa afya, kwa sababu ukiangalia yale mambo mengi ambayo labda yanaweza kuleta shida ni mambo ya governance. Kwa sababu hata zile fedha ambazo tunawekeza kwa afya zinatokana na uongozi. Na hili jambo halifai kuangaziwa tu kwa njia moja. Tunafaa tuangazie afya kwa pamoja ndio tujue shida iko wapi. Sisi wenyewe katika constitution yetu, katiba yetu, Article 43, tuliweza kusema ya kwamba sisi kama Wakenya afya itakuwa ni haki yetu na tutaweza kuiangazia kwa kiwango cha juu iwezekanavyo. Pia tukaenda pale tukaweza kutengeneza ile sheria nyingine inaitwa Health Act. Na pale tukaweza kusema ya kwamba lazima tukue na emergency services. Kama wewe uko na ugonjwa ambao unaweza ukaleta maafa, usiulizwe swali lolote, uweze kutibiwa kwanza, mengine baadaye, na usilipishwe. Tukaangalia pia reproductive, na tukaangazia pia tukasema mahali ambapo unaishi lazima pakuwe ni mahali pako na dignity, mahali pazuri ambapo hiyo tunaangazia afya ya nyanjani, sanitation na mengine. Kutokana na ile sheria ya Health Act na ile katiba, ndio tulikuja sasa tukawa na zile sheria za afya. Sheria zenyewe za afya tukaangazia ni mambo magani labda hutuzuia kuweza kuendesha afya kwa njia salama ama kwa njia ile tunaita efficient and effective. Na tukasema ya kwanza ni ya kwamba hatujaweza kuharness ile data. Ile data yetu tuiweke mahali pamoja itusaidie ku make zile decisions ambazo zinahitajika. Tukasema basi ndio hiyo Digital Health Act, ndio tulete ile data yote pamoja itusaidie kuchukua hizi decisions.
Ndio.
Tukarudi tukaleta ile tunaita Social Health Insurance. Na ile Social Health Insurance tukasema kwa sababu katiba imesema ni haki ya kila Mkenya, Ni jinsi gani sisi kama Wakenya tutaweza kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakosa huduma za afya.
Ndio.
Na katika ile social health insurance tukagawanya afya mara tatu. Tukasema kuna afya nyanjani ambayo tunaita primary health care, na tukasema itakuwa na hela zake.
Ndio.
Hela zitatoka wapi? Hela zitatoka bungeni. Ile tax mimi na wewe tunalipa itaweza kutengwa kupitia bajeti, itaenda kwa primary health care, na basi hakuna Mkenya yoyote ambaye atakatazwa kupata huduma za afya.
Ndio.
Tukarudi tukasema kuna ile ingine sasa tutaita the Social Health Insurance Fund ambayo inaangazia kutibu sasa. Ile tunaita curative care, secondary and tertiary. Na ile primary tukasema itafika zahanati, si zahanati, health center tunaita vipi kwa Kiswahili?
Ni zahanati hizo hadi level
Zahanati. Zahanati ni dispensary, alafu health center ndio level 3.
3. Ndio.
Kutoka level 4 level 6 tukasema ni SHIF.
Ndio.
Alafu tukaenda ya tatu tukasema lakini pia kuna Wakenya walio na magonjwa ambayo labda inawapeleka kwa muda mrefu sana, chronic diseases, ama pia ile critical ambayo inaweza leta maafa kwa njia ya haraka na itabidi tuwaweke labda kwa zile vyumba vya ICU.
Wanasema sugu. Ndio.
Na inawafirisisha. Tukasema pia tutenge fedha zingine tukaziita Emergency Chronic and Critical Care Fund, na tukasema kutoka kwa taksi zetu sisi kama Wakenya tutaweza kuchangia kupitia bajeti ndio ziwekezwe pale. Wakati umegonjeka pale chini, kabla ugonjeke kwanza, kabla ugonjeke, afisa wa lishe anakuja kwako, anakuambia Joash, vile naona ukikula kula hivi miaka mingine 5 utapata pressure ama sukari.
Unakula vibaya. Ndio.
Punguza, kula hivi, kula kwa huu mpangilio, utakuwa sawa.
Ndio. Naam.
Nikupe tu mfano. Mimi nimetoka mahali inaitwa Mau Narok. Kama watu wa Mau Narok wananiona na wasalimu sana.
Ndio.
Kule ndio nyumbani.
Ndio.
Sisi tunalima peas, tunalima beans, tunalima sukuma, tunalima vitu vingi sana.
Ndio. Hata waru.
Hata viazi.
Ndio.
Lakini unapata kuna watoto pale wanapata magonjwa ile tunaita malnutrition. Wako na kila kitu pale, lakini hawana ile elimu ya lishe bora. Kwa hivyo unapata mama anauza zile minji ama peas, ananunua mkate.
Ndio.
Anauza ile minji na carrots, ananunua mchele. Alafu anapikaangia mtoto mchele na cabbage, alafu yeye anaona wanakula vizuri sana.
Ndio.
Baadaye unakuja unapata wamepata malnutrition. Ziko nyingi pale na zinakula hela mingi sana.
Ndio.
Tungeweza tu kukuwa na maafisa wa lishe wa kutosha, tuwawekeze pale. Hao ni watu hawangekuja hospitalini, hawa ni watu wangeweza kufanya vizuri shuleni, ni watu wangeweza kusaidia jamii, kwa sababu ukipata malnutrition inakuaffect pia akili zako. Hutaweza kusoma vizuri, intelligence level inaenda chini, hautaweza kuchangia kwa uchumi wa nchi baadaye kama vile ulivyofaa kuchangia. Ukiangazia tena, kuna magonjwa zaidi ya 50% ambayo hukuja kwa zile zahanati dispensary. Ni magonjwa ile tunaita wash related diseases, kuhara, kutapika, ambayo inatokana na uchafu. Tungeweza kutafuta yule afisa wa afya ya nyanjani, public health officer, tuwaweke pale wa kutosha, watusaidie kwenda wanapima maji, wanatuambia haya maji yako na shida fulani, mnafaa mfanye hivi, vile mnaweka choo zenyu zina shida fulani, vile mnatupa takataka zenyu, tuweke ule usafi wa nyanjani. Tungeweza kupunguza bajeti ya afya kwa mahospitali zetu na 50% tungeweza kutekeleza yale. Kwa hivyo, kwa sababu unapata sasa hawatoi hela za kutosha kuwekeza kwa primary health care na kwa emergency and chronic care ambayo ni taksi zetu zinafaa kufund.
Ndio.
Ile ambayo mimi na wewe tunachanga inaenda kwa SHIF, inafaa kutumika kutoka level 4 hadi level 6, inarudi kwa primary health care na inarudi kusaidia tu labda kuleta madawa kwa ile curative kidogo. Hatuna hela za kuajiri wale maafisa wa nyanjani, maafisa wa lishe, maafisa wa public health, wale nesi, wale maafisa tabibu ambao wanafaa kuingia wakaweza kuelezea watu ni jinsi gani tutajizuia kupata magonjwa tusifikie pale hospitalini. Na ikifikia pale, kama hata hatuwezi kupata hela za kuweza kufikia pale, pia za uajiri inakuwa ni shida.
Ndio.
Hakuna ile county ambayo imefikia zile tunaita staffing norms and standards ambazo zinahitajika.
Ndio.
Na hizo ni kumaanisha staffing norms and standards inamaanisha Ni maafisa tibabu wangapi wanafaa kuwa kwa hospitali ya kiwango hiki? Tunafaa kuwa na maafisa wa lishe wangapi katika hospitali ya kiwango hiki?
Ndio.
Na iliwekezwa kwa nini? Kwa sababu wewe ukienda hospitalini kuna ule muda ambao unafaa ungoje, kwa sababu hufai kungoja sana.
Ndio.
Uonekane na yule afisa ambaye hajachoka, ataweza kuwaza vizuri, kukupatia ile diagnosis mzuri, ndio uweze ukaenda nyumbani upate nafuu, uendelee na ujenzi wa taifa. Kwa sasa tunapata watu wengi sana wanaumia. Wanaumia kwa sababu unapata mtu anaingia hospitalini saa 2 asubuhi anatoka saa 11. Wakati mwingine hajaonekana, na kama ameonekana yule amemuona pia amechoka sana, anaweza kuwa amempatia diagnosis ile ambayo si ya kweli. Na ukiangazia haya mambo yote kwa pamoja, ndio maana Mkenya mwenzangu pale anasema ni kama kuna dosari mahali, na ni miaka 13.
Ndio.
Ukianzia mpangilio wowote mpya, lazima ukuwe na mahali utakaa chini ufanye audit, uulize, na hii njia tulichukua ni mzuri? Na mimi nadhani kama tunakaa chini na tuangazie na tujiulize, kuna njia mbili tunaweza chukua. Njia ya kwanza ni kurudi kwa serikali kuu. Hii ni njia ngumu sana na sio wengi watakubali, ni almost impossible. Lakini kuna njia nyingine. Ukiangazia article 189 ya katiba yetu, kuanzia 2, inasema ya kwamba serikali za ugatuzi ama serikali kuu zinaweza kuja pamoja zikatengeneza kamati ama mamlaka ya pamoja kikatiba. Na hiyo haihitaji referendum, kwa sababu kurudi kwa national government unahitaji referendum. Na ndio sasa tunasema imefikia ni wakati, na serikali za ugatuzi zimetuonyesha zenyewe. Tumeona Nyanza Economic Bloc, tumeona economic bloc zingine. Wao wenyewe wameona kuna vile tukikuja pamoja tunaweza tukaungana na tukafanya mambo yakawa sawa.
Mambo yatakuwa.
Kwa hivyo tukitumia article 189 tunaweza tukakuja pamoja kama serikali zote za ugatuzi zinaweza sema kama ni mambo ya wahudumu wa afya, mambo fulani ya wahudumu ya afya, kulipa mishahara na mambo mengine, tunaweza kuwa na ile mamlaka ya pamoja chini labda ya COG Secretariat, na itakuwa ikiangazia hawa wahudumu wote wa afya. Hilo ni jambo watafanya bila hata kurudi kwa mwananchi kwa ile njia ya referendum. Lakini imefikia wakati itakuwa ni muhimu sana tuketi na tuangazie ni njia ipi itaweza kutuelekeza mahali tunafaa kwenda, kwa sababu mahali tulipo, kama tutaendelea vile tunaendelea kwa sasa, hatutafikia maono yetu ya Vision 2030. Hiyo naweza kuambia, na naweza kuambia nikijua ni kweli.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Hivyo basi, mtazamaji, unasikiliza mwenyewe, iwapo hatutaweka mikakati kabambe ya kudumisha na kuboresha afya, basi huenda tukadunda wanavyosema mitaani, na ndo masuala ambayo tunayaangazia. Tuangalie kunani kule Nyahururu. Laban Muhinda, iwapo unanipata, Wakenya wanasemaje? Laban Muhinda, iwapo unanipata, hali iko vipi Nyahururu?
Naam, Onsare, shukrana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nikiweza kuwajuza tu watazamaji wetu ni kuwa katika kaunti ya Laikipia huduma za matibabu zimeweza kusambaratika kwa zaidi ya wiki 3 hivi kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya ambao wanalalamika kuwa mazingira ya kufanyia kazi katika kaunti hii ni duni mno. Nami hapa naye tu kiongozi mmoja kutoka mji huu wa Nyahururu ambaye vile vile ningependa kupata hisia zake ni zipi kuhusiana na sekta ya afya katika kaunti ya Laikipia. Karibu ndani ya TV47, tukianza kwa kujitambulisha majina, tueleze wewe kama kiongozi kutoka mji huu wa Nyahururu, unahisi kuwa serikali ya kaunti inayoongozwa na Gavana Joshua Irungu imeweza kuangazia huduma au sekta ya afya ipasavyo?
Asante sana. Kwa majina ni Anthony Mwangi, kijana ambaye anawania kiti cha MCA huku Igwamiti, Laikipia, na pia ni viongozi wa vijana katika mji huu. Tukiangazia sekta ya afya, ukitaka kuangalia ambapo kumefeli ama mfano ambapo kumefeli katika afya, njoo Laikipia. Laikipia kutoka mwaka uanze, huu ni mgomo wa pili sasa mwaka huu, na tukiweza angazia miaka ambayo imekuwa, hakuna mwaka umekosa migomo kadhaa wa kadha. Kwa sasa wale wahudumu manasi wale hawajalipwa kwa miezi 7, wako na arrears ya miezi 7. Hata unashangaa wanalisha familia aje? Mlango ule umefungwa. Sasa leo tukiongea hivi, leo itakuwa siku ya 28 Katika mgomo wa saa hii ambao wametoka mgomo mwingine. Pia wahudumu wa lab hawako pale. Pale ukienda saa hizi ambapo kunafanya kazi pekee ni casualty emergency. Ukiingia pale kuhudumiwa first aid pekee. Ukimaliza pale tunashuka pale Benedict na ambayo ni ya Catholic yenye tunaenda kufanyiwa. Kwa hivyo Nyahururu kutoka kitambo tumekuwa tukijulikana, hospitali yetu imeishi kuwa sabamba. Kutoka serikali ya kaunti ije, mambo ambayo tumeona ni mambo hatujaishuhudia mbeleni tena. Kitambo awali gavana aliyekuwa hapo alijaribu kidogo kuona kwamba walirembesha rembesha huduma zikakuwa vyema vyema, lakini kutoka huyu gavana arudishwe arejee tena, mambo ambayo tumekuwa tukiona, Mungu atusaidie, maana huku ukikuwa mgonjwa ole wako, tunaona shida.
Kwa hivyo ni mabadiliko gani ambayo wewe kama kiongozi ungeweza kutaka ifanyike katika hospitali za kaunti ya Laikipia?
Tunaweza sema shida katika hospitali yetu ni uongozi, maana hatuwezi sema ugatuzi ni mbaya, maana ukiangalia mahali kama Murang'a, hospitali zao sabamba, wanakuwa na Kang'ata Care. Ni nadra sana usikie wamekuwa na mgomo kule kwao. Huku kwetu shida imekuja baada ya huyu gavana amekuwa hapa kwa muda saa hizi. Sasa swali tunafaa tujiulize ni, unajua demokrasia ina shida moja. Demokrasia ni lazima tunapatia ambacho watu wamesema. Watu wakisema wapewe uchafu, wanapewa uchafu wao. Kwa hivyo swali tunafaa kujiuliza kama Wakenya, tukipewa uchafu mtu ambaye amelemewa na kazi, ni vipi tutaweza kuangazia ya kwamba amelemewa, kwa hivyo tufanyaje? Maana unaona kitu kama hospitali ni kitu cha maana sana. Hii ni kitu unafaa kuangazia. Juzi kuna mwanamke ambaye mtoto wake amekufa, maana hakuweza kujifungua vilivyo kwa sababu hakukuwa na ile services pale karibu na yeye. Kwa hivyo vitu kama hizi tunafaa tunaangazia, tunaona tukipata na governor ambaye ni incompetent, kunafaa kuwa tunatengeneza, turudi sasa chini, tuketi chini kama ambao wanaangalia constitution, kuwe na clause ya kuangalia kila mwaka kaunti ambayo imelemewa na huduma fulani ambazo zilikuwa zimewekwa katika ugatuzi, ngazi ya juu ama national government wanaweza kuja waweze kuchukua ile kazi mikononi. Lazima kuwe na ule mfumo ambao wanaweza nyang'anywa ile hospitali irudi kwanza kwenye serikali kuu, hadi tungoje miaka 5 tutumai ya kwamba wananchi watafanya haki na kuchagua kiongozi ambaye atafaa. Ya pili, bodi ambayo inachaguliwa pale hospitali, shida kubwa. Waache kuleta bodi watu ambao ni wa nje. Tafuta watu wa huku ambao wanajua shida za huku, watu ambao wataweza kuelezana na sisi wenyewe, na mtu ambaye hospitali ikifungwa ninajua kwake ni wapi, nitamkuta wapi na nimuelezee shida zangu. Bodi ya huku hata hatuwajui ni kina nani. Wenye wametoka huku ambao tunawajua ni wawili watatu, hao wengine wote ni watu wa kupewa vibaraka wa gavana ambao wanarudishiwa mkono kwa kumsaidia ambapo walimsaidia. Kwa hivyo haya ni mambo lazima yaangaziwe. Tukilemewa kabisa, heri serikali ambazo za kaunti zinapewa majukumu ambayo hayatakidhi, hayataguza maisha yetu. Wacha wapewe maneno kama security, wapewe masomo kidogo ya ECD. Najua hata wakiharibu hapo kaunti tutatengeneza huku, lakini kitu kama hospitali, kwa maoni yangu, wanafaa kuwe na mfumo wa kwamba serikali inashughulikia 70% na kaunti 30% hadi ambapo tutafika tutakapoweza.
Asante. Na Onsare, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni maoni ya kiongozi mmoja kutoka mji wa Nyahururu akisema kuwa kwa kiwango fulani serikali za kaunti zinapaswa kuhakikisha kuwa zimeweza kuregesha huduma fulani katika serikali kuu ili mwananchi wa kawaida aweze kunufaika na huduma za afya. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran sana Laban Muhinda kwa kuzungumza na baadhi ya wakazi kutoka eneo hilo wakitoa mapendekezo yao na pia kuangazia yale ambao wangependa yafanyike katika kaunti hiyo ya Laikipia ili kuhakikisha afya ni bora na si bora afya. Odero, swala limejitokeza hapa ni swala la sera ambazo zipo katika serikali zetu za kaunti, na mara nyingi sera ndizo ambazo zinaongoza namna huduma zinatekelezwa katika taifa lolote au serikali yoyote ile. Swala la sera, kwa mtazamo wako, tufanye vipi basi tuboreshe sera za kaunti? Kwa sababu awali nilisikiza ukisema kwamba ndio kuna yale ambayo yameandikwa lakini hayatekelezwi. Tufanyeje ili tuwe na sera ambazo zinatekelezwa na ni sera ambazo zinasaidia Mkenya pale mashinani katika kuangazia lishe na huduma zingine zote za afya?
Katika jambo la sera ni vigumu sana kulidhibiti kwa sababu kila mwanasiasa na kila kiongozi anapokuja Atataka kutumia kile kitu kenye wale wenye watamweka kuwa kiongozi wanataka kusikia. Kwa hivyo kwa sera, jukumu la kwanza linarudi kwa Wakenya wa kawaida.
Ndio.
Mkenya wa kawaida lazima ujue ni nini unataka na utalipata vipi.
Ndio.
Kwa mfano, tukitoka kule mashinani tukuje kwa serikali kuu. Tulivyokuwa katika kampeni mwaka wa 2022 kulikuwa na zile sera zenye zilikuwa za afya. Nakumbuka tulikuwa na ndugu yangu tukiandika sera ya serikali kuu. Sisi ndio tulichangia kitu kenye kilikuwa kinaitwa bottom up health whatever. Ukiketi chini uangalie hizo maandishi, hakuna kitu wamefanya. Hakuna.
Kwenye karatasi tu.
Ni tu zimeandikwa.
Ndio.
Kwa hivyo Wakenya lazima tujue tunataka nini.
Ndio.
Kuna sehemu mbili muhimu katika nchi. Sehemu ya kwanza ni afya. Sehemu ya pili ni masomo. Kwa hivyo ukipea kipaumbele masomo na wache afya, bado utapata watu wenye hawana afya. Ukienda kwa afya na wache masomo, bado utapata watu ambao hawajasoma lakini wako na afya. Ni vitu lazima ubalance. Kwa hivyo wakati tunaelekea katika uchaguzi mwaka ujao, itabidi Mkenya wa kawaida kila Mkenya wa kawaida ajiite mkutano.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hakuna kitu yenye haiwezi fanyika ili afya ya Wakenya ikuwe sawa.
Ndio.
Kama ni pesa, hii nchi ina pesa. Kuna pesa ya kutosha kuhifadhi afya.
The cake is too big for you.
The cake is too big. Kuna pesa ya kutosha.
Ndio.
Hata ile yenye inatoka huko nje yenye wanachukua loan, kuna pesa ya kutosha.
Ndio.
Hata tukiangalia tu tax yetu peke yake. Alizungumzia jinsi katiba imezungumzia vile tunafaa tufadhili afya.
Ndio.
Na ni changu cha kwanza ni kuwa lazima tukuwe na ile intention ya kubadilisha vitu.
Ndio.
Kwa hivyo tuweke watu wenye wako na ile ufahamu.
Ndio.
Niko 100% sure ukichukua huyu Peterson umweke asimamie afya kwa county na jinsi amekuwa akipigania, kuna matokeo tutaona.
Ndio. Ndio.
Lakini ukichukua watu wenye either wanataka kutumia kifua, hawaelewi, hawajawahi kuwa kwa hospitali, hawajawahi ona mgonjwa, lakini hao watu hao wakiwa wagonjwa unajua watawapeleka nje, tutakuwa kwenye tuko.
Mwanasiasa.
Kwa hivyo tunaweza kuwa na sera mzuri sana katika karatasi, lakini kutekeleza hizo sera ndio shida inakuja.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo ni kila Mkenya ajiite mkutano na aseme sasa tunabadilisha Kenya yetu jinsi ni sisi tunataka.
Naam.
Bado tunaenda kuwa na migomo. Tumesema tutakuwa na mgomo kuanzia tarehe 20. Tunataka kuhakikisha wahudumu wa afya wote wako nyumbani.
Ndio.
Tunaomba Mungu wahudumu wa afya wote wakuwe nyumbani, tusiwe na yeyote katika hospitali, hadi wale watu wa UHC wapewe kandarasi ya kudumu.
Ndio.
Lakini ni jinsi vipi tutatatua hizi migomo? Ni kupata wale watu wanaelewa kitu wanataka na kitu yenye Wakenya wanataka, si kukua tu na bora tupate kiongozi.
Ndio. Ndio.
Huyo kiongozi wa Nyahururu alipokuwa akizungumza alisema kuna watu wanatolewa nje. Mimi kwa dhamira yangu sidhani ni watu wa kutolewa tu nje. Lazima tuangazie wale watu wanajua kitu ya kufanya. Unaweza toa mtu nje lakini ajue inachohitajika.
Ndio.
Unaweza toa kuwa na mtu wa hapa na ajui kinachofaa kifanyike.
Ndio.
Alafu tunaposonga mbele pia Wakenya wanapojiita mikutano ili tukuwe na afya bora, lazima pia wale viongozi tunawaweka kusimamia afya wakuwe watu wa kunyenyekea na kuheshimu katiba. Katiba yetu inasema kila Mkenya awe na apewe huduma ya afya ya ngazi ya juu zaidi.
Ndio.
Mkenya wa kawaida anapata hiyo? Kama hapati hiyo, then ule kiongozi ndiye ana shida.
Ndio.
Na utapata wacha niseme hili hapa. Sababu kuwa viongozi wako saizi watu wawezi tupea hiyo huduma ya afya kwa ngazi yenye tunataka ni kuwa hata hao wenyewe utajiuliza, mwenye anasimamia afya hapa kwa Kenya kwa serikali kuu saa hii ako na kesi ngapi kotini, na hizo kesi ni kesi zile zenye Ameamua atatekeleza kenye koti inasema.
Naam.
Hiyo inakuonyesha kuwa wale watu wenye wanasimamia afya ni watu wenye hawazingatii katiba na hawazingatii Mkenya wa kawaida ako yupi, na wanajiona hao wenyewe. Kwa hivyo ni Mkenya wa kawaida kujiita mkutano na kusema sasa tunataka kubadilisha kila kitu.
Fanya maamuzi bora. Shukran sana. Peterson Wachira, kauli yako ya mwisho dakika moja.
Muda umeisha eh?
Najua muda umekimbia sana.
Kauli yangu ni ya kwamba sisi kama Wakenya lazima kwanza tujue ya kwamba tuna jukumu, we have a responsibility ya kuhakikisha ya kwamba tunapata huduma kama tulivyosema ni haki katika katiba, kwa sababu katiba hatukupewa. Katiba hakuna mtu atakuja kuipigania, ni sisi wenyewe. Na nawashukuru wana Gen Z kwa sababu ametuamsha, ametukumbusha. La pili, sisi wenyewe tuitishe afya ikuwe bora, na kama vile navyosema, tukijipanga na sisi kama maafisa wa afya tutaongoza, tunaenda kuleta kongamano la wahudumu wa afya, na tutakuwa tunaelekeza ya kwamba ule uongozi unakuja kutoka mwaka wa 2027, tunataka kuona afya imeboreka. Either tuende katika hii tunasema mamlaka ama turudishe juu, lakini lazima tubadilishe vile tunavyofanya mambo fulani, kwa sababu ukiangazia vile serikali ya ugatuzi iko ikiwa moja, kama mambo mengine kama ya specialist itakuwa ngumu, lakini tukaweza kuwa na mamlaka moja, tutaweza kufanya ile tunaita sharing of specialist. Kwa hivyo langu ni kusema kama Wakenya tujitokeze, we demand for our right to health, na wakati hawa viongozi wanakuja kutuomba kura, watuambie ni jinsi ipi watahakikisha ya kwamba tunapata afya bora.
Naam, shukran sana. Mtazamaji, nimekuwa na wakereketo wa masuala ya afya, nimekuwa naye Peterson Wachira, mwenyekiti wa kitaifa kutoka chama cha maafisa tabibu nchini KUKO. Pia nimekuwa naye Michael Ouma Odero ambaye ni katibu mkuu kutoka KUNAD, ni wataalam ama kutoka ule muungano wa wataalam wa lishe humu nchini. Asanteni sana wadau kwa kufika. Peterson, shukran sana. Asante sana Odero kwa kufika pia. Na mtazamaji, muda umeturuhusu kuyaangazia hayo, tutatenga muda tena ili tuweze kuyaangazia kwa kina zaidi haya yote ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Shukran kwako wewe ukitazama, na vilevile shukran kwa kikosi chote kufanikisha kipindi hiki. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, endelea kutazama TV47. Kwaheri kwa sasa.
Tonight.